Suala alouliza huyu, umeoa mke wa pili kwa siri. Tena tena hapa tumerudi tena watu wake wa siri ni wengi, kumbe hatujuani. Hizi ndo mada wapendazo watu, kisha wakunena huyu ustadhi kwa mada. Umesikia si limeulizwa au ni mimi nimeliuliza? Si mimi, lakini kisha huambiwa ni mimi. Mimi sina mke nilonaye ni hoyo hoyo mmoja, sina siri, hakuna nitakao. Ameoa kwa siri, lakini kabla hayaoa walikubaliana na ule mwanamke, bwana, mimi niozee, yani mimi nimeoa mke na mimi sitoweza kulala nde, sitoweza kulala kwako, siwezi kwa sababu namuogopa mke wangu. Kwa upe nena kwa upe, si makosa mwanamume kunena mimi humuogopa mke wangu, manake ndo anayekufariji, au sio? Au nena na muheshimu, sawa, lugha yoyote utakao kunena. Sasa ule mwanamke akakubali, mimi sina neno, wewe bora tu, bora uje, lakini bwana yasije kisha kunigeuzia kibao, manake haya ndiyo yaliyoko. Mwanamke huyampata atakwambia mimi sitaki chochote. Ukimpata atataka ushinda huyo mke mkubwa. Mume wangu ki TV, ki smart TV tu hata kile kidogo. Mwanda huyo. Mwanda alikwambia mimi sitaki chochote, hata godoro, hata mkeka tini. Kisha wewe kuna baridi kulala kwenye mkeka, umiza mbavu, msenge hata lile godoro dogo. Kisha atakuya apande godoro godoro mpaka afike ile identity, sio? Mwalitaje? Ha? Heavy duty lile. Zitanda sasa, ande kitanda hata kile hakuna neno, hata zile za bombolulu. Ukishtuka atataka za Al-Ihsani hapa, si ufanicha hapa hapa kwa wasiu. Ukishtuka atataka za kutoka Dubai. Haya, huanda namna hiyo. Mwanamke kiwa hayakupata hataki kitu, akishakukupata atataka kila kitakiwacho. Sasa mmekubaliana, mimi si kulala, sawa, usiye kulala, mimi nitakuwa pale mtakapokupata mimi, sawa, wewe utakapo wewe nipigie wewe tu simu, mimi niko tayari kusubiri wewe tu. Haya, meketi hakuna yuwao mpaka kayulikana, mpaka watu wote sasa wameyua, sawa, wewe umeoa, lakini wewe Henry kulala henda mtana mtu kinena Henry kulala, si maana ukiingia hulali, waweza mtana ukaingia na ukapata na usingizi, na tena uweza kupata usingizi mzuri zaidi. We mtana hula huku miskini, akupikiao ni huyu mke mkubwa, kisha shibe yote enda kuitolea kule. Jeuri wallahi. Mke wa siri mmekwambia na raha, chakula ukiandaa yeye huku mke mkuu hukuandalia tena, akakuandalia yeye, kukwambia ati hii kwa ajili ya usiku, kumbe mwendani wako wakitoka harudi kazini saa 8, enda kuimalizia huko huko kwa mke mdogo. La haula wala quwwata. No, raha mke mdogo naye. Sasa mke mdogo amegeuza kibao, ataka naye kufanya nini? Kulaliwa. Yaani na mimi sasa lazima bwana uje kulala kwangu, na mumekubaliana. Nini hukumu yake? Hukumu yake ni kwamba kule yale makubaliano yamefikia expiring date. Ni haki yake kukubali na ni haki yake kutaka. Bana, nilikubali lakini sasa sitaki tena, nataka kuja kulaliwa. Ila angoje jibu moja katika wataka kulaliwa. Haya, mlilia choyo hicho na hicho cha kuya mtana pia utakikosa. Sasa taua ima kubakie mtana au talaka, Kwa sababu mimi kugawanya siku siwezi. Na mimi na yeye mwanamke akwambia na mimi mambo kuiliwa kwa siri siri sitaki tena, basi inna lillahi. Kila mmoja kila mai ende na ndia yake. Wajua siku zote ukimwambia mtu kitu usitarajie lile utakalo wewe tu, tarajia na jambo jingine kinyume lake, kinyume chake. Bana, sitaki, sitaki, taka huyo kulala. Haya, na hiyo mtana si hata kuwa kusindia sasa si. Sio nataka ni wewe si haba mimi huyo kusindia kwako. Au aweza kufanyia jeuri akakwambia sawa, na akaya kulala kweli, kwa maana kulala akiingia akawa hupiga koromo mwanzo mpaka mwisho. Wajua niwaambie kitu kimoja, si lazima adala katika tendo. Maana yake mimi naweza kwenda kwa mke huyu nikafanya romance, nikaa kwa mke huyu nikailalia nikafua koromo. Muhimu si mmekwenda kulala na mmekuya kulala. Sasa yeye shauri yake, naye akiwa atanishika shika yeye, hiyo shauri yake, lakini mimi haini lazima.
Muhimu wewe si ataka mimi kulala, takuya kulala, lakini nitakuya kulala kweli, kiingia nipige bedsheet mwanzo mpaka mwisho. Huwezi kuniambia mbona ufanyi lolote. Hii hakuna lazimishwao katika sharia, na hii ndio alionena Mtume sallallahu alaihi wasallam, Allahumma hadhihi qismati fima amliku fala ta'khudhuni fima la amliku. Mimi naona raha nikiwa na Sayyidatuna Aisha, kwa hiyo usinilaumu ya Rabbi, mambo ya kitandani Mwenyezi Mungu usinitukulie. Hulaumiwi kwamba huku waswali witri raka tatu, huku waswali witri raka moja tu, huwezi kulaumiwa. Hutegemea na mahala. Huku ukiswali pako ipige mbu hukutua, huku ukiswali na kiyoyozi na maharufu mazuri utapiga taraka 10. Mmefahamu? Sasa hutegemea na mazingira ya pale. Mzee usiondoke, sasa ni wewe hapa, sasa ni wewe, swala lako sasa, usiondoke tena, keti kwa hapo nikuone. Tumefahamu sio? Kwa hiyo akitaka ile si haki yake ni lazima umpe. Haya, twende mzee sasa.